Nikki wa Pili, okay? Leo tunatumia jina hili ambalo ndio litakuwa linatumika zaidi, au sio bwana eh?
Yeah.
Hili jina hili litakuwa linatumika zaidi leo. Nikki wa Pili ambaye pia sasa huyu ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani kule, si ndio? Leo tuko naye hapa kwenye The Classic na ni mara baada ya muda kidogo mheshimiwa alikuwa na mambo mengi, lakini leo ameweza kutujoin, kwa hiyo tunafurahi sana kuwa naye. Kwa hiyo muda mfupi ujao leo tutaanza moja kwa moja maongezi yetu, kwa sababu na yeye pia yuko on time kabisa, kwa hivyo aliweza kufika mapema na hatutalaza damu hapa hapa bwana, tutakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kuanza mahojiano yetu leo. So ni muda wetu sasa, tunaona tumkaribishe bwana Nikki wa Pili. Mambo vipi bwana?
Poa Jabiri, inakuwaje?
Salama kabisa, tumefurahi sana leo, ni muda
Sana.
Bwana Rashidi anasema bwana, nimemwambia Rashidi kwamba bwana Nikki ameconfirm anakuja, akashtuka kidogo akasema anakuja, nikamwambia yeye bwana anakuja, maana alikuwa anaona namna ambavyo tulikuwa tunajaribu kupata hiyo ratiba yako, lakini mambo yakawa kidogo mambo sio mambo, tunasema ratiba ni nyingi.
Ya, ni mabadiliko tu ya muktadha, lakini nafikiria historia yangu na ya mimi na wewe inajieleza sana.
Kabisa kabisa kabisa,
Mimi na wewe ni watu ambao tumefanya interview nyingi, vitu vingi.
za kutosha tena yani.
Na ilikuwa ni mtu ambaye ukinipigia simu moja tu hatujawahi kushindwana.
Kabisa kabisa, yeah.
Kwa hiyo ni kubadilika tu kwa muktadha na safari ya maisha.
Yeah. Kwa hiyo hapa Nikki tunasemaje, pole na kazi ama hongera na kazi?
Vyote vyote.
Maana kazi ndio ambayo inasababisha ubizi, au sio?
Yeah.
Yeah. So bana, Nikki, tunaweza kuhesabu miaka rasmi ya game mingapi tangu rasmi wewe uanze, yani ile pia sasa ndo official artist?
Nimeanza kusikiza redioni.
Yeah.
Nilianza kusikiza kwa nyimbo ya Joh Makini wa Niaje ni Vipi, verse ya pili.
Ni aje ni vipi? Yes.
Nafikiri ile ilikuwa 2008 kitu kama hicho.
2008.
Probably 2008.
Yeah. Kwa hiyo tunahesabu miaka rasmi ya game 17 hiyo.
17 hivi.
I say sio mchezo.
Mingi.
Mingi, mingi. Bana sasa si unajua tunafanya ndugu zetu?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Miaka 17 ya Nikki wa Pili kwenye game bwana, yatosha kabisa kumpa heshima yake, lakini pia kama ni kijana ameshabaleghe huyu, unajua eh?
Mtu mzima huyo.
Kishabaleghe, wazee ambao wakipwani pwani wanakwambia hebu mharakisheni huyo barobaro waoe. Kwa hiyo tunachokifanya bwana, inabidi tumpe maua yake kidogo, si ndio? Eh?
Yeah.
So give it up kwa Nikki wa Pili kwa miaka 15 ya game. Kusema kweli imekuwa ni yenye faida kwa sababu tumekuwa tunasikiliza sana mashairi, tumekuwa tukijifunza pia kupitia ngoma zako, na yote kwa yote pia kuinspire. Kuna ujumbe fulani nafikiri tutaupitia hapo. Kuna kijana mmoja alikuwa aliandika hapo namna ambavyo alikupitia nyimbo zako aliamua kurudi shule.
Sawa.
Alishatoka kwa akaamua kurudi shule mwenyewe. So
Huyo msanii au kawaida? Ni msanii alikuwa.
huyu ni mshikaji tu ambaye naona na shughuli zake binafsi, yani sio msanii. Yeah. Kulikuwa kuna kitu naongezea?
Yaani nilichokuwa nataka nizungumze ni kwamba tunaizungumzia miaka 17, ukumbuke ni consistency na stillness. Unajua kuna mtu, yani hiyo ni miaka 17 as a full rapper, si ndio? Full time rapper.
Yeah.
Naelewa kuna watu wanakuja wanakuwa ni watu wa moment tu. Ni ana long run lakini ni mtu wa moment. Lakini man anakuja, anaachia mkwaju, anaondoka.
Anadokoa. Yeah.
Lakini Nikki imekuwa ni miaka yote ni as a full time rapper. So kitu kidogo.
Yeah. Sure. Kwa hiyo miaka 17 ambayo ndani yake sasa ikatuletea Nikki wa Pili mwingine ambaye amekuja kuingia katika huduma kwa jamii. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya kile ambacho umekuwa ukikisimamia, na ni moja kati ya wale wachache ambao wamebahatika kuimprove culture za kutoka kuburudisha tu na kuelimisha, lakini mpaka kuitumikia jamii sasa to the fullest. So hongera sana. Na pia tukizungumzia hili bwana, kwanza nikupongeze kwa hili ambalo hili limejitokeza katikati hapa limetokea jana nadhani. Mheshimiwa Rais alikuwa Tanga.
Tanga yani.
Yeah. Na katika mazungumzo yake alitoa pongezi za dhati kabisa kwako na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, na akazungumza kabisa Mheshimiwa Rais alisema kwamba mwanzoni Ni kama vile watu walikuwa wanaona kama hawa vijana wasingeweza kuleta uchanya.
Wanabeza hawataweza mikiki ya siasa.
Lakini nafikiri pia ni kutokana na background ya muziki. Wakati mwingine baadhi ya watu bado wana ile mitazamo hasi kupitia wanamuziki na muziki.
Na ile speech ndio ilikuwa inatoa, yani inatoa mwanga tuseme kwamba watu wajue ni mkubwa kiasi gani hip hop imefikia.
Yes.
Unaelewa? Yani kutoka kule mtaani kwa vijana ambao walikuwa wanaonekana kama ni watu ambao hawana future, mpaka sasa hivi wanakuwa ni viongozi na wawakilishi wa wananchi, sio kitu kidogo.
Yes. Yeah.
Ndio kitu ambacho alikuwa anajaribu kuportray hata Mheshimiwa Rais nafikiri.
Yeah, sure. So Bwana Nikki, tukupongeze hiyo salamu zile za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwako na Mwana FA, na sisi pia tuko very proud. As you know, mimi na background ya hip hop. Kwa hivyo kwangu mimi kila step ambayo mwana hip hop anaipitia, ambaye katika miaka yangu yote nimekuwa ni sehemu ya harakati zake, pia huwa najisikia faraja sana.
Kabisa.
Asante sana.
Sijui kwako wewe tu kwa maneno yale kutoka kwa Mheshimiwa Rais, sijui umeyapokeaje na namna ambavyo pia aliweza kuelezea.
Naweza nikasema labda vitu vitatu.
Yes.
Kwanza ni kitu ambacho unafahamu unaweza kuwa unaishi siku yako. Alafu ghafla ukajikuta umefika kwenye kilele ya hiyo siku. Yaani ukashangaa umekuwa na siku bora sana na ikawa ni moja ya siku ambazo katika historia ya maisha yako unaweza ukazinukuu.
Yeah. Sawa sawa.
Nafikiri ilikuwa ni hiyo ya juzi, lakini kingine kikubwa ni kwamba nafikiri mimi na Mwana FA ametuongezea kujiamini zaidi. Ametuongezea nguvu kubwa zaidi.
Sawa sawa kabisa.
Lakini pia ametuongezea deni. Na ametuongezea kitu kikubwa zaidi cha kuendelea kukitunza na kukiheshimisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya unajisikia vizuri sana, lakini kitu ambacho pia kinakuonyesha kwamba deni lako ni kubwa. Unajua, unapopewa sifa, ina maana sifa zijazo itabidi ufanye zaidi ya kile ambacho ulifanya ukapata sifa hizo. Kwa hiyo ni kama kile kitabu ambacho ulikuwa umefanya unakifunga, unafungua kitabu kipya.
Kipya, okay.
Kwa hiyo ina maana kile ambacho tumekifanya inabidi tuende standard nyingine zaidi.
Okay.
Ni kwa sababu ya kumheshimisha yeye pia. Yes.
I say safi sana, lakini ilikuwa ni chanya sana. Sijui bwana Chizo, unasemaje?
Mi before hata ya jana, nafikiri kuna picha moja hivi amekaa Nikki wa Pili anapigiwa saluti na watu wa usalama wanaotulinda, wanajeshi nafikiri kwa.
Yeah. Yeah.
Ile picha waga nikiitizama na nishawahi kuposti. Nikasema hii picha ukiitizama kwa jicho la kawaida unaweza kuona ni picha ya kawaida sana.
Yeah. Yeah.
Lakini ukitizama Nikki amebeba nini mgongoni, kwa sababu Nikki ni hip hop.
Yeah. Yes, kabisa.
Ushanielewa? Kwa hip hop leo hii watu wanapiga saluti jeshi kama lile la nchi amekaa pale mbele. Waga inanifikirisha sana. Waga nasemaga ni picha ambayo imebeba maneno mengi sana.
Yeah.
Ni picha kubwa sana. By the way, hata kama pengine ya kuitilia maanani hivyo inatakiwa ikae sehemu hiyo bold kabisa.
All right. Kabisa. Tuko na The Classic ya Nikki wa Pili humu ndani, na leo kama ambavyo nimekuambia tutakuwa tuna mengi sana ya kujadili naye pia kupitia safari yake na some of the classic songs and best songs ambazo pia ameweza kutupatia kwa safari yake ya miaka 17 hivi. Kwa hiyo hakikisha kuwa kama upo sehemu mbalimbali hivi ama hautupati vizuri, basi naamini kwamba una simu yako mkononi, unaweza ukaingia YouTube hapo EFM Tanzania. Hiyo ni sehemu ambayo utaweza kutuangalia sasa hivi live au vipi, kupitia The Classic ya hapa EFM. Ingia hapo mwanangu, uone nimepiga suti fulani hivi leo ya hatari sana. Rashidi kabaki tu anatoa macho. Imetoka Prisco toa brand mzee wangu. Kwa hiyo tulia, tulia Rashidi rafiki yako.
Majumba ya Tuxedo.
Mimi nikisema naonekana oh bana, ongea hewani, waambie watu kwamba sio kweli.
Nikki aliniacha wakati ambapo napiga vitu fulani vya hip hop sana, lakini sasa hivi Nikki anaona kabisa kuna mabadiliko mzee, kweli si kweli?
Kweli mabadiliko mengi.
Ah, ona sasa. Umeona bwana, kasema sasa hivi basi ndio hivyo bwana. So make sure hapo unaingia zako YouTube ya EFM Tanzania and then utaacha comment zako hapo kwa sababu tutakwenda na wewe sambamba. So hakikisha tukiingia hapo EFM Tanzania unaweka hapo, lakini pia tunapatikana kupitia TVE live sasa hivi TVE, ukiwasha tu hapo mzee wangu tupo na kwenye radio kama kawaida popote pale ulipo. So unaweza ukaandika comment zako hapo kwenye account mama ya EFM Tanzania ama TVE Tanzania ukatutag hapo, lakini pia unaweza ukapitia account binafsi hizo za okay, Jabir Saleh the Realist ama Mr Presenter ama Bwana Chizo Drama, pia tutaweza kupitia hapo ukiweza kutuandikia. Sasa Bwana Nikki, nilikuwa nazungumzia kuhusiana na Chizo hapa kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao wanachangia sana mawazo yao kupitia zile platforms za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa hivi tuko naye hapa tunaendesha ile gurudumu pamoja kama ni analyst, na amekuwa akitupa uchambuzi mzuri sana. Lakini nilichokuwa nakusudia hapa ni kwamba yeye ni kama ambavyo ulivyokuwa vile. Kuna kipindi ulikuwa unatuandikia vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavichukua, na nafikiri mara nyingi sana nimeshakupigia simu kwa interview kutokana na vitu ambavyo ulikuwa ukiviandika, nikihitaji ufafanuzi ama maelezo zaidi na nini.
Yes.
Vijana kama kina Chizo ndo wamerithi, wanaendeleza, lakini mzee wetu baada ya majukumu haya ambayo uko nayo sasa hivi ya kutumikia wananchi zaidi, ni kama umekukacha na ile kazi umeikacha, sijui kwa nini. Unaweza ukaizungumza kidogo?
Sijaacha, sema nimebadilisha platform.
Okay.
Kwa sababu sehemu kubwa ya kazi yangu pia ni kuzungumza. Kwa hiyo mimi kila siku nazungumza kwenye mikutano, kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye mashule, nakutana na wafanyakazi, nakutana na taasisi, nakutana na vijana, nakutana na kina mama.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ile tabia yangu ya kushare mawazo yangu kwenye mambo mbalimbali inaendelea.
Okay.
Isipokuwa tu nimebadilisha platform. Zamani nilikuwa na share Twitter na Instagram, lakini siku hizi na share kwenye mikutano, na share kwenye mikutano ya nje, na share kwenye mikutano ya ndani, na share napokutana na makundi mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo nafanya ni tumebadilishana tu platform. Sasa hivi Chizo anaitwa, si ndio? Anafanya digital na watu ambao wana consume digital. Mimi nipo sasa hivi on ground kabisa huko. Na nafanyia huko na wananchi, na sasa hivi nimetwist kidogo, ni kwamba tunazungumza kwenye utatuzi.
Okay.
Zamani labda ilikuwa ni more of hypothesis, ni mawazo, lakini sasa hivi nakutana na matatizo ya kweli na tunazungumza kwa solution za kweli.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hongera sana, na labda kwa nafasi hii pia unaweza ukazungumza na vijana kama Chizo. Wapo wengi pale, nawaona Twitter wapo pale, kuna wewe Chizo, yuko Dula the King, eh? Dula the King yupo pale. Wapo vijana ambao wamekuwa wakijaribu kuwasilisha mawazo yao na yanakuwa chanya sana, yani kama ambavyo walikuwa wakifanya. Yani kwa mtu ambaye akitaka kuelewa anakuwa anaweza kuokota kitu pia.
Yeah, na mimi niwaambie mtu kama Chizo na watu wengine, njia bora ya kuboresha mawazo yako ni kuyatoa. Yakakutana na mawazo mengine, yakagongana.
Yeah.
Ya ukitoa mawazo yako na kukutana na mawazo mengine, ile sehemu ambayo unasema ni dhaifu au ni pumba itajichuja.
Yeah.
Ile sehemu ambayo ni strong kwenye mawazo yako itabaki na itaprevail. Na ni njia rahisi ya mtu mmoja mmoja na kama jamii au kama kikundi cha watu, ni njia rahisi ya kuwa na mawazo bora na kuimprove. Kwa hiyo njia nzuri ya kufikiri ni kuzungumza wewe, kwa sababu kila mtu ana namna yake alivyoona mambo au anavyolitizama jambo au anavyoliimagine.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Chizo akisema, Nikki nikisema, Jabiri ukisema, mtu mwingine akisema, tutapata katika huo mgongano tutapata wazo bora zaidi juu ya lile ambalo linazungumzwa.
Okay.
Kwa hiyo utamaduni wa kuzungumza ni utamaduni wa kudumishwa sana, lakini kikubwa ni kutengeneza utamaduni wa kuheshimu na kuvumilia mawazo ya mtu mwingine.
All right.
Kwa sababu tusipofanya hivyo watu watakuwa waoga kutoa mawazo. Kwa sababu mawazo mengi yakiwa ndani yanakufa, hayaendelei.
Okay. Okay.
Mimi kama ulivyosema ni mtu ambaye nilikuwa napata sana ukinzani. Lakini nafikiri tu ni watu wengi walikuwa bado hawajaamini kwamba mtu mwingine anaweza kuona tofauti na wewe unavyoona.
Unavyoona. Yeah.
Kwa hiyo tukitanua uwanja na tukaruhusu mind nyingi zikazungumza, mawazo mengi bora yatajengeka.
All right.
Yeah.
Okay. So, turudi sasa kwenye game kidogo. Ile ulituambia verse ya kwanza ambayo ilikufanya unaitambua kama ni verse yako rasmi ya game, ambayo ulifanya na Niaje ni Vipi na Joe Makini.
Niaje ni vipi na Joe Makini. Yeah.
Namna kuna story behind that verse yani. Unaweza ukatukumbusha kidogo?
Yeah, mimi nilikuwa niko chuo nafikiri mwaka wa kwanza kama sikosei semester ya pili.
Yeah.
Kipindi hicho Adili Chapakazi alikuwa anakaa hapo maeneo karibu na Kiplefta Mlimani City.
Ndio.
Kwa mimi nilitoka chuo nikaenda pale. Nilikuwa nimeenda kumuona Joe. Sababu Joe aliniambia na safari ya kwenda kama kawa Riverside. Na mimi nilikuwa nakaa hostel Mabibo.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia wakati unaenda Riverside utanipa lift. Kwa The idea ilikuwa tufike pale Riverside tuachane, yeye aende studio, mimi niende zangu hostel. Kwa hiyo akaniambia tupitie studio. Kipindi hiyo ndo kama kawa inaanza anza, tukamkuta Jisolo pale.
Kama kawa.
Hatukumkuta na real, lakini kuna ile beat na Jisolo akamwambia Makini kuna dogo mmoja anapiga midundo mkali. Joh Makini akamwambia Jisolo, kwa sababu niko na mdogo wangu sio mbaya tufanye naye wimbo. Jisolo akamwambia Joh Makini kwamba bana, huu wimbo mimi nataka utoke kutangaza studio. Kwa hiyo wewe fanya, kwa sababu Jisolo alikuwa anifahamu, wewe fanya huu wimbo. Alafu Nikki utafanya naye siku nyingine.
Alikukataa hivi.
Yeye alinikataa. So wakati Joh Makini akawa yeye amekaa pale anachora chora verse zake, mimi nikawa nimeingia booth. Sasa mic zilikuwa ziko on, afu lile beat ilikuwa linapiga. Kwa mimi tu nikawa na rhyme kule booth. So nilipotoka nikakuta studio nzima watu wote wamesimama. Akasema bana, mbona jamaa mkali? Sasa nilikuwa nimeweka verse fulani kule. Akasema hiyo verse inabidi ibaki, nikamwambia a, sasa kama mnataka verse, ngoja nipige sasa verse.
So hiyo ilikuwa kama ulikuwa ni nyingine yani. Okay.
Nikapiga one take ile verse yangu ile. Mpaka ile chorus ile ni sehemu ya verse yangu.
Eh bwana.
Nikapiga pale. Hasi kila mtu akapenda. Nikamwachia Joe, Joe akaja akapiga mistari yake. Nikaenda zangu hostel. Unfortunately baadaye ile nyimbo kuna mtangazaji wa kituo cha redio sasa akamtaja, aliiba wimbo, alienda kwa Joh Makini nyumbani akaiba.
Ule ule.
Ule wimbo sitaki niaje ni vipi aliuiba.
After kusikilizishwa lakini ilikuwa.
Akaenda kwenye kipindi akaupiga. Sasa mimi niko Mabibo. Nimekuta message nyingi sana za watu kutoka daraja mbili. Bana umemfunika Joe, na nikasema nimemfunika Joe anamaanisha nini hao? Baadaye Joe ndo akanipigia akaniambia bana ule wimbo umepigwa lakini reaction imekuwa very positive. Kwa sababu ulivyopigwa nafikiri jamaa kati kipindi kinaendelea watu waliuomba tena.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa mimi sikuwahi kuwaza kwenda kufanya muziki as a career, kumbuke. Mimi nilikuwa ni muziki ni kitu nilikuwa napenda tu na rap, lakini haikuwa kwenye map yangu kama mimi nataka kwenda kuwa artist, but mimi nilikuwa napenda ku rap, kwa na rap toka niko form 1 form 2 huko. So nikawa nikitoka chuo napanda shuttle, nasikia ile nyimbo inapigwa kwa maredio mbalimbali. Then nasikia watu wanazungumzia huo wimbo, wanafunzi ambao nasoma nao na nini. Na huwezi kuamini mimi kwa mara kwanza nilikuwa niko very uncomfortable
Kuusikia ule wimbo ule.
kujisikia redioni na nini na nini.
Da.
Lakini marafiki zangu walikuwa wananizunguka kina Allen, kina Mombek. Yani wao walikuwa wanafurahi wanasikiliza kila siku. Kwa hiyo baada ya hapo ndio watu wengi wakanipush kwamba bana unabidi uendelee. Alafu nilikuwa naitwa nafanya interview, nikaona kipindi hiyo gazeti la Babu Kubwa limenitoa New Kid on the Block. Sasa nikasema basi ndio hapo nikaamua kufanya, ndio nikafanya ngoma yangu ya pili ya Good Boy baada ya hapo.
Yeah.
Yeah, na ile
Na ile ngoma wakati inatoka Ni Aje Ni Vipi? Of course Joh Makini alikuwa anajua kwamba wewe ni mkali au pia ilikuwa tu kama vile wewe piga tu kwa sababu?
Unfortunately Joh Makini mimi na yeye hatujawahi ku experience mambo ya, yani hatujawahi kuwa pamoja. Yeye alikuwa anasikia kwa watu, anaambia bana, watu wanaambia bana Nikki ni mkali.
Ulikuwa unamficha.
Lakini mimi na yeye hivi hatujawahi kukaa nikampa mistari yangu.
Kwa nini?
Ilikuwa tu iko hivyo kwa sababu I don't know, nilikuwa nimekaa mtu ambaye anapenda shule. Kwa hiyo so Joe nafikiri pia G ni moja, G alikujaga studio Arusha kule, kuna studio inaitwa Noise Maker, nilikuwa nafanya nyimbo zangu kule akasikia. Kwa hiyo alikuwa ameshamwambia. Kwa hiyo Joe alishakuwa na confidence na mimi hata kabla hajanisikia. Kwa sababu watu ambao wanawaamini wanajua, walishamwambia bana mdogo wako ana kitu. Kwa hiyo siku ile pale na yeye nafikiri ndio ilikuwa it was a rigor moment kwa yeye pia. Kaona okay, kumbe hichi kitu ni serious.
Na uliua?
Yeah.
Uliua sana mle ndani.
Sawa. Kuna wanasema hiyo ambayo ulikuwa hiyo kwamba Joe kama alikuwa anasikia, yani ni story tu ambazo alikuwa anazisikia, lakini ni kama vile tayari watu walikuwa wana kama tunasemaje, wanamchochea. Yani watu kama vile wananong'ona nong'ona chini. Sasa ilikuwa kuna feelings kwamba dogo alikuwa mkali, ila blaza ndo kidogo kama anamuogopa. Yani uliwahi kusikia hizo kama yani haizungumzi kama hivyo.
Lakini hiyo sasa haiwezi kuwa kweli kwa sababu Joh Makini mwenyewe alikuwa hajawahi kunisikia.
Umeona eh? Sasa unasema watu wanasema anasikia.
Yeah, na
Ila baada si unajua hiyo ngoma ilivyotoka, yani tayari bwana huyu nani huyu nani unajua. Sasa Mtaa, unajua mtaa unaweza ukatengeneza stori zake. Ulishawahi kuona ushawahi kuona zile memes zile, kwa mfano kama ile moja anasema Kendrick Lamar mwenyewe amezingua tu, bora angepewa Lil Wayne, alafu unajua zile memes za vile kwa watu kama wanatengeneza stori zao kwamba kaka mtu anamuogopa kichizi huyo Joh Makini dogo noma, si unajua?
Oh, sana tu.
Lakini alitumia sanaa yake kuwajibu vile vile. Tulikuwa tunaongelea hata kwenye Domboza, nafikiri amewaambia.
Yeah. Yeah, kabisa, yeah.
Kwa there's no way kuficha ficha kwa sababu yeye mwenyewe alionyesha hiyo.
Yeah, na nafikiri watu wanasahau kwamba Joh Makini wakati vinatokea kwenye nyimbo yake alikuwa ashafanya nyimbo kubwa sana.
Tayari, yeah, ndio.
Alikuwa ashafanya Hawapendi Hao, Chochote Popote, Zamu Yangu. Alikuwa ameshatoa album actually, Zamu Yangu. Tunaifahamu album yake ya kwanza.
Yeah, of course.
Zamu yangu, yeah.
Alikuwa amesha deliver katika viwango ambavyo nafikiri kwa moment hiyo ni kama alikuwa amechukua game kwa kipindi hicho.
Oh, he was on top kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah, nafikiri ambao wamewahi kuexperience hiyo kitu itakuwa ni Joe pia na hata Professor when Rhino alivyotoka na ilikuwa kama hivyo, yani kwamba unajua watu wanatengeneza movie zao za chini.
Rhino. Unajua watu wanapendaga kumpenda underdog.
Ewa. Ni sawa na pale.
Lakini pia ni nzuri hiyo, si ndio? Hiyo ni nzuri pia, inakuboost wewe.
Hata movies watu si wanagaga upande wa adui.
Kabisa.
Yeah.
Na moja ya vitu ambavyo mimi napenda na nishawahi kushare pia kwa sababu ninachokizungumza ni kitu ambacho nakiishi.
Yeah.
Unaelewa? Nishawahi kuandika moja ya vitu ambavyo vinanivutia kwenye Weusi. Sio ushindani wao na makundi mengine ya nje. Umeelewa? Mimi mpaka watu waga wananiona kama ni mnazi wa Weusi. Lakini kwa sababu naona kuna vitu. Yaani unajua gani comment mara nyingi sana zinakuja namna hiyo. Wewe na Weusi sana na nini, umeelewa? Sababu gani? Unajua Weusi kuna challenge ya ndani kwa ndani.
Yeah.
Unaelewa? Yaani kuna competition ambayo mimi nafikiaga ni wrong competition, imekuwaga kwa muda mrefu sana. Ukimsikiliza Nikki kwenye project hii unasema wow. Joh Makini hapa anakujaje? Lakini unakuja tena unamsikiliza Joh Makini kwenye project nyingine unaona kabisa Nikki he have to raise the bar high. Unanielewa?
Yeah.
Yaani iko hivyo. Kwa wanakuwa na competition ambao nafikiri imewajengea kitu kizuri sana ambacho imefikia hatua kila mtu anajitahidi afanye above, yani ile average, unanielewa?
Above the average,
Yeah.
Na labda mimi nikwambie ambacho hujui.
yeah, sure.
Moja ya eneo ambapo mimi nakuwa very uncomfortable kupiga verse ni nikiwa na Weusi. Mimi nikiwa na wewe naweza kupiga verse hata 100. Lakini nikiwa na Weusi kwa sababu najua yani criticism zitakuja za hali ya juu. Lakini kwa lengo za kuelevate. Yaani unaweza ukapiga verse hata moja kwa moja, unaweza ukaambia hiyo verse ni kali lakini hiyo flow unarudia. Yaani umeelewa from the get go. Kwamba hiyo mistari ni mikali lakini hiyo flow au ulishapiga kwenye nyimbo fulani.
No.
Kwa hiyo wanakutoa kwenye comfort zone. Ukiwa Weusi kiukweli hauwezi kuwa kwenye comfort zone ya flow. Kwa sababu sisi hatupendi ukirudia.
Okay.
Umeelewa? Lakini pia hauwezi kuwa comfort zone na vitu ambavyo unavyosema watakwambia. Lakini ukienda studio ukirekodi hauwezi kuwa comfort zone na tone. Unaweza sema hiyo tone uliyopiga sio yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao nikifanya nao kazi nakuwa uncomfortable, lakini ni watu ambao nikifanya nao kazi najua kwamba nitafanya kitu kizuri kwa sababu wanakulinda usiangushe standard yako.
Kizuri, okay. Okay.
Yeah.
Ndio
Na standard yao pia sio.
Yeah, na standard yao pia.
maana Joe alikasirika nini akasema mistari kama mikali nairudia hata kama hutaki. Aliona mnamzingua.
Hiyo ni kwenye ufalme hiyo.
Anang'ang'ania jina la ufalme.
Wale sawa bwana, tuko na Nikki wa Pili hapa na make sure tuna tujoin, unaweza ukatuangalia kupitia TVE. In the meantime pia unaweza ukaingia YouTube EFM Tanzania, tuko live kote hapo. Kwa hiyo we dondosha tu comment zako hapo. So now tutapata wimbo wetu ambao tumeuchagua kama ni classic jam of the hour number 1. Aliuzungumzia tu wakati ambapo yeye baada ya kufanya ile verse ya Niaje ni Vipi, ndipo akapata sasa nafasi ya kufanya wimbo huu. So leo tunauchagua kama ni classic jam of the hour number 1. Yuko Rama Dee humu kwenye kibwagizo, au sio bwana? Wenyewe unaitwa Good Boy.
Boy.
Ni wimbo ambao ulishika sana wakati ule. Hapo ameshirikishwa mtaalam kabisa wa R&B anaitwa Rama D, au sio bwana? Moja kati ya waimbaji bora kabisa ambao Tanzania imebarikiwa kuwa nao, ambaye kwa sasa anaishi nchini Australia pale, au sio bwana? Na ilikuwa ni ngoma ambayo sasa rasmi imemtambulisha Nikki wa Pili kama ni rapper rasmi ambaye ameachia mkwaju wake pale, na maana ni official release mzee wangu.
Yeah, official release.
Sasa mkwaju huu bwana ulikuja ukawa umepokelewa vizuri sana.
Na una story nyingi sana ambazo watu hawazijui.
Na hizi ndizo ambazo tunazihitaji hizi kwenye The Classic. Lakini pia mimi nachokikumbuka pamoja na hayo yote, track imepokelewa na nini? Mambo yetu yale yakaanza, you know, hip hop eh? Dogo fulani ana rap kibrazameni brazameni sana, yani misho misho fulani. Unakumbuka tumetoka kwenye era ambayo hardcore kidogo, hardcore rap ndo ilikuwa inaonekana kwamba ndo inatakiwa iwe hivyo.
Yeah. Nafikiri ni rap, ni wimbo ambao ukisikiliza kwanza, ukisikiza beat ni boom bap.
Yeah, yes kabisa.
Alafu baadaye sana mimi nikuja kujua kwamba beat alipiga Bano.
Ah, ilikuwa ni ya Bano eh?
Eh, ni ya Bano. Mimi mara nyingi nilikuwa najua ni nani yule, ilikuwa ni Jeff, lakini ni Bano. Na nafikiri ulifanya interview na pia interview ya One aliconfirm.
Okay.
Nafikiri Good Boy ni ngoma ambayo ukisikiza beats ni gumu, lakini deliverance na uandishi kwa ni smooth, alafu ilikuwa inaeleweka.
Yeah, sure.
Kwa hiyo siku zote mimi ninavyoamini, ukichallenge kitu fulani au ukibadilisha kitu fulani lazima utapata resistance. Mimi nafikiri hiyo ni ngoma ambayo ilikuwa ni hardcore lakini very clean, unasikiliza, alafu pia hook yake ilikuwa kali sana. Kwa hiyo naona labda ndio maana maneno kama yakatokea. Lakini mimi nikisikia Good Boy, hizo sio vitu ambavyo nakumbuka. Good Boy ina very fun story.
Yeah.
Kwanza hiyo chorus unaisikia hiyo ni ya pili. Ramadi siku ya kwanza nipeka studio alipiga chorus mbaya. Alafu mimi baada ya kuwa nimerekodi ni aje ni vipi, nikawa nimeenda kwa Jisolo. Nakumbuka siku nienda kwa Jisolo kapiga naye story, nikasikiza hii beat nilipenda sana. Nikampa Jisolo shilingi 60,000. Nikamwambia bwana Jisolo chukua 60,000, nikampa 60 pay beat.
Eh bwana, kwa hiyo ilipia kabisa. Ah, hizo ulitisha.
Jisolo akanipa. Alafu nilipokuja kupiga verse akawa hayupo, alafu nikakuta amenibadilishia beat. Ah, nilichukia sana, nikaja nikamwambia Makini bana, jamaa ameenda pale akanibadilishia beat. Sasa Makini akaona huyu mdogo wangu kama mpole. Kwa hiyo tukaenda Singeli studio na Makini pale, tulikuwa wakali, Jisolo hatujamkuta. Nikaondoka. Siku nyingine nimetembelea studio nikamkuta Jisolo anasikiza hilo beat. Nikamwambia bana Jisolo, beat langu ndio ile. Akasema ah, ndio ile basi itabidi uchukue wewe ndio nani ukaandike. Nikamwambia mimi nina mashairi kichwani.
Hapa hapa tumalize.
Mimi ngoga na manyimbo yangu mengi kichwani hapa. Kwa hiyo nilivyoingia buzi nikapiga verse tatu, Jisolo alishangaa. Hiyo nyimbo nilirekodi sikutumia hata dakika 10.
Kweli?
No?
Ni kwa sababu verse nilikuwa nazo.
Ulikuwa, yeah, okay.
Sasa nilivyorudi nayo hostel, marafiki zangu wanaipenda sana. Kwa hiyo nikaenda kumpa Ramadia, akapiga chorus mbovu sana. Sasa Ramadi siku hiyo alikuwa na njaa zake, alikuwa na njaa. Akapiga chorus kwa haraka haraka. Kesho yake nikaja kumwambia bwana Ramba, bwana ile chorus watu wameichukia sana kule hostel. Nikampata pale Sinza, nikamnunulia chipsi na Mirinda. Tukaenda studio. Wewe siku kufanya naye interview mkumbushe. Alipiga chorus enzi hizo Neo ndo ana hit. Alipopiga chorus nilipofika nao shule, chuo. Bana wakasema huyu ni Mtanzania ama ni Neo? Chorus ya jana yake na hiyo yani ni mbingu na ardhi.
Tofauti kabisa.
Ukiwaambia huyu ndio yule wa jana,
Nikamwambia bana huyu jamaa jana alikuwa hayuko vizuri.
mtaalamu itabidi atueleze siku ilikuwaje mzee.
Kwa hiyo na huu wimbo nao unafanana kidogo na Niaje ni Vipi. Nilikutana pia na mtangazaji wa station. Nilikuwa nao kwenye iPod kwa sababu mimi nilikuwa sijui namna ya kupeleka nyimbo redioni. Nilikuwa ABC sijui.
Joe hajawahi kukupa taarifa?
Aje kumbuka kwamba mimi nilifanya nini Aje ni Vipi? Afu ile nyimbo wakati natoka nilikuwa nimeenda likizo. Kwa ile nyimbo ina hits, mimi niko likizo.
Okay.
Alafu tukarudi tukafanya video ikahiti, yani ikawa imeshakuwa hit. Sijawahi kwenda mimi redio yoyote.
Do.
Niliwahi kwenda tu kwenye interview radio moja. Kwa hiyo huyu mtangazaji nilivyomsikilizisha, na hiyo sasa nilikuwa nimeenda likizo ya mwezi. Sasa akanipigia simu akaniambia bwana, kuna ule wimbo wako ulinisikilizisha kwenye iPad, unaweza ukauleta? Mimi nikamwambia niko Arusha, sema na mshikaji wangu sana mpaka leo anaitwa Allen. Nikampigia Allen, Allen akawa anakaa Mbagala. Nikamwambia bana, kuna mtu amependa ule wimbo, hebu upeleke kama utaupiga. Akaupeleka bana, wimbo ulipigwa siku hiyo.
Bwana, okay.
Alafu baada ya hapo ule wimbo mimi nikausikia station zote, sikuwahi kujua nani aliupeleka, sikuwahi kujua ulifikaje, lakini nilikuwa nausikia station zote za Dar es Salaam, za Mwanza, unashika namba 1.
Watu waliunga tela. So asante sana Kelvin John. Na wewe ambaye uko sasa hivi hapa, kama unatuangalia kupitia YouTube, drop your comment hapo. Yani usiache tukapita hivi hivi. Bado tuna nafasi ya kuzisoma comment zako na maswali yako pia. So Nikki, ulikuwa unazungumzia namna ambavyo wimbo uliweza kusambaa radio zote na how.
Yeah, sikuwahi kuupeleka kituo chochote.
Yeah.
Na ni wimbo ambao kwa kweli umeweka historia sana kwenye career yangu ya muziki. Umefanya nikajulikana watu wengi na ulishika chart kwenye redio nyingi. Mimi sikufanya promotion, nilikuwa tu nimetafutwa. Kwa hiyo nafikiri ulinijengea imani ya kwamba wekeza kwenye ubora. Ukiwa na kitu kizuri chenyewe kinaweza kuwa ni hatua kabla mambo mengine hayajafuata.
Okay. Alright.
Yeah.
Wakati huo watu wa Sinoni huko wanasemaje? Ninaambiwa kwamba kwa kipindi hicho ukienda Sinoni hapo ukiulizia Nikki jina hilo hupatikani, ila watu wanakujua kwa jina la Kababa.
Mtaani kwetu mimi najulikana kwa majina makubwa mawili. Nilikuwa na Kababa wakati nakuwa, lakini pia mimi nilikuwa nacheza na mpira.
Mzee wa Kiminyio.
Yeah, kwa hiyo mzee wa Kiminyio ndio jina langu maarufu.
Hii story ya mzee wa Kiminyio hii nimeambiwa mzee ulikuwa na ubonda mpaka akakufananisha na huyo mzee Madaraka Selemani huyo alikuwa.
Alafu nilikuwa mdogo, mimi nakumbuka nilikuwa niko darasa la 4, nilikuwa nacheza timu ya shule. Kwa hiyo nilikuwa mdogo na nilikuwa napenda mpira, nacheza mpira. Na mimi ndoto yangu ya utotoni nilikuwa najua nitakuja kucheza football.
Ah.
Yeah, lakini nilipofika tu form 1 kwenda form 2 nikaquit.
Kisa kilichokufanya ukaachana na football?
Nilikuwa sioni mbele.
Okay.
Yeah.
Lakini mimi hiyo naamini ni mazingira. Unajua most of watoto wa Kitanzania watakwambia sana ndoto yao kubwa ilikuwa ni kushiriki michezo hii. Nafikiri ndio kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kimetuzunguka wakati huo.
Yeah.
Nakumbuka interview moja Jay-Z alizungumza kwamba wenyewe walikuwa wakitoka pale Brooklyn. Umeshanielewa? Maeneo mengi ilikuwa ni kukuta vilinge vijana wanafanyaje? Wanachana. Kila baada ya nyumba ukitoka tu mlangoni unakuta vijana wanachana.
Of course.
Kwa hiyo ikawa ni kama utamaduni. Kwa hiyo hata hii sport ukiangalia wasanii wengi anakwambia isingekuwa muziki pengine ningekuwa mchezaji mpira, lakini sio kwa sababu ilikuwa ni talent sana, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinatuzunguka na ndio kitu ambacho tulikuwa tunaweza kuexperience muda mwingi.
Yeah. So ni kweli kwa mfano watu wengi wa Temeke walikuwa wanajua KR anakuja kucheza timu kubwa hizi mbili.
Yes, you know. Yeah.
KR enzi zake alikuwa na ubonda sana.
Of course, of course.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanafahamu hivyo.
Mimi ni nani kidogo kwenye Good Boy pale.
Yeah.
Yaani Bwana Nikki, ilikuwa kuna namna ambayo unasema hata kama ingeshindikana kwenye production ya mara ya kwanza, lakini kulikuwa kuna ulazima kwamba ni lazima Good Boy ianze katika project zako, kwa sababu pengine ulitaka kucement image ambayo mimi nafikiri umeishi mpaka sasa, ule Good Boy. Yaani ilikuwa kama ni roadmap kwenye career yako kwamba lazima nianze na Good Boy ni portray ile picha ambayo mimi nataka watu wanitizame.
Siwezi kusema kama ilikuwa technical kama unavyosema, but ukitaka kunijua mimi ni ule wimbo. Yaani mimi hata ninavyoishi nikihisi kama nakuwa nje ya mimi huwa nasikiza Good Boy.
Mm.
Na yeah, kwa sababu Good Boy niliandika kwa feedback ya vile ambavyo watu wamekuwa wakinieleza.
Okay.
Yaani toka nilipokuwa, yani huyo ni mimi. Na hata watu wote wanaonijua ukiwauliza watakwambia, tofauti tu ni labda watu wa Twitter.
Na
Mimi ni mtu ambaye nafikiri watu wa Twitter wamewahi kunipa personality ambayo sio ya kwangu. Ukienda Twitter kuna watu wengine wanaamini labda Nikki ni mtu wa majivuni au ni mtu ana attitude au ni mtu nini, lakini ukikutana na watu ambao nimekuwa nao ambao wananijua watakupa a very different personality.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kujibu swali lako kwamba ni wimbo ambao ulikuwa ni mimi, lakini pia ni wimbo wangu ambao ulikuwa ni kati ya nyimbo zangu pendwa ambazo nilikuwa nimeandika kwa kipindi hicho. Yeah.
Na ukisikiliza ngoma ya Good Boy kuna mstari unasema kwamba of course kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha ni kuwa na utajiri wa watu, marafiki. Hebu nataka kwa mfano kwa upande wako tuambie jinsi ambavyo marafiki wamekuwa kwenye maisha yako na wamekubusi kwa namna gani?
Kwa level iliyofika sasa hivi nikisema ni tafsiri mstari, naamini kwamba mtaji wa kwanza wa mtu ni social network, ni mtaji wako wa kijamii, yani ya network yako.
Your network, your network.
Mm.
Na njia rahisi ya kukuza ule mtaji ni kuhama cycle. Yani kwa mfano mimi nilivyokuwa daraja mbili, kwa maana network yangu ya kwanza ilikuwa na watu ambao nimezaliwa nao pale na nimecheza nao mtaani. Nikaenda primary, nikaongeza watu ambao nimesoma nao nini primary. Nikaenda sekondari, nika add watu wapya. Nikaenda high school, nikaongeza watu wapya. Nikafika chuo kikuu, nikaongeza watu wapya. Nikaenda degree ya pili, nikaongeza watu wapya. Wakati pia naanza kusoma degree ya tatu, nilikuwa nimeongeza pia watu wapya. Kwa hiyo mtaji wa kwanza Ni marafiki, lakini ni kwa sasa hivi nipanue, yani your social capital ina matter sana. Na nikiangalia sasa hivi ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mtu akabaki sana chini au akaenda mbele. Kwa hiyo ndio maana mimi sometimes naambia mtu nenda shule, sio tu ili uongeze maarifa, uongeze cycle mpya. Kwa sababu kuna namna nyingi za kuongeza cycle. Namna ya kwanza ni pale ulipozaliwa na watu uliokuwa nao kwenye mtaa huo unaipata automatically. Pengine ukienda kwenye career fulani una add, lakini njia rahisi ya kuongeza cycle yako ni nini? Ni kwenda shule.
Ambayo ni potential kabisa unakuwa.
Ambayo ni potential. Kwa hiyo marafiki zako sasa wengi watatokea huko. Mimi sasa hivi ukiniambia nina shida ya kitu cha benki na watu ambao nifanya nao kazi benki, nitampigia simu, atanipa mwongozo. Nikiwa na shida ya kisheria kuna mtu nitampigia simu. Nikiwa na shida ya kidaktari kuna mtu atafanya nini? Nitampigia simu. Nikiwa na mambo ya muziki nataka kufanya promotion nitampigia Jabiri na kadhalika. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni kuwa na marafiki, lakini pambana uexpand na upate watu wa cycle mbalimbali. Na hata ukiangalia labda watu ambao wanabaki sehemu fulani, kwa sababu mtu amezaliwa sehemu fulani akabaki kimaisha na hali yake na kimtizamo na nini, kwa sababu hakuadd, hakuongeza watu kwenye ile cycle. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni kuwa na marafiki, lakini huo mtaji uongezea watu wapya ili wakuletee experience mpya, connection mpya, mawazo mapya na kadhalika. Na kwa hiyo mtaji wa kwanza wa mtu ni social capital yako ambayo itaanza na wazazi, ndugu, majirani, marafiki na inaendelea kitanuka. Yeah.
All right, sawa. Tukibakia hapo kwenye the song Good Boy, ilianza kukuingiza kwenye ushindani.
Yeah.
Ilianza kuingiza kwenye ushindani na tayari pale ndo time ambayo pia kulikuwa kuna ile vijana wa rika lako pale. Namna ambavyo ulikuwa unaichukulia ile ilikuwaje? Kwa sababu that time ndio kuna generation fulani ilikuja hapo baadaye ikawa kama rival yani, unajua.
Yeah, mimi kiukweli niseme ukweli kwenye muziki.
Yeah.
Nimewahi kupata marival ambao mimi sikuwahi kuwa rival wao. Yaani ukiangalia historia yangu hauwezi kupata hata kadoti kamoja ukasema hapa Nikki alifanya kitu kumchokoza mtu au kumuuzi mtu.
Yeah.
So saa nyingine kaliba yako au quality ya kazi yako inaweza ikaleta ika attract. Unajua, ngoja nikwambie kitu, Jabiri. Ukiingia sehemu umepiga manondo hivi umejaza, watu wa kwanza watataka kukuchokoza wewe ni watu ambao wanajua wamepiga manondo kama si umenielewa?
Yeah.
Ukifika sehemu ukasema bwana mimi mchambuzi, wachambuzi watapay attention.
Yeah.
Kwa mimi kwa sababu watu walisema huyu jamaa ni mkali, ni lyricist, ni rapper mzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo marapa wazuri ambao ni wakali ni lyricist na wakapay attention. Kwa hiyo naweza nikasema it's a natural reaction ambayo haitokei tu kwenye muziki, inatokea kwenye field yoyote. Hata sasa hivi akitokea mtu akisema bana huyu ni presenter bora wa mambo ya hip hop, naamini mtu wa kwanza atapata feedback itakuwa wewe. Nani huyo? Presenter bora kuliko Kuvichaka kwenye hip hop ni nani huyo?
Lazima tafuatilia.
Kwa hiyo it was a natural reaction na ilienda ikawa complex mpaka leo mimi waga tunakaa na shangaa, yani si hata sielewi.
Haikuchallenge hiyo.
Inani challenge kwa maana ya arts. Sisi kama weusi pia ni watu competitive. Tunapenda kumshinda mtu lakini kwenye mambo ya sanaa.
Okay.
Yeah, na nakumbuka kabisa kuna siku the rival group waliendaga kwenye station fulani asubuhi, walipiga mistari wa freestyle sana, sisi ibidi tuombe session usiku.
Radio hiyo hiyo.
Tayari ndio hiyo hiyo. Twende.
Kwa nini sasa?
No, walifanya usiku. Sasa ndio, yani unajua hip hop is a competitive sport.
Na kwa reference ni vitu ambavyo vishaifanyika. Kama utakumbuka Rockefeller walivyokuwa wanashambulia wakina Nasi wakati ule. Wenyewe walikuwa ni hivyo hivyo.
Nasi alitoa Got Yourself a Gun. Jay-Z akaona hili dude mimi nimekufa. Alichofanya kwa sababu yule jamaa mimi namkubali ana jicho la kibiashara. Akaingia studio asubuhi yake akachukua ile beat akapiga verse. Kama mnaifahamu. Oh, I got myself a gun.
I got myself a gun. Yeah.
Kwa hiyo wakati dude la Nasi linaenda na yeye anazungumzwa.
Naye linaenda.
Kwa hiyo anakuwa amepigwa lakini hajashindwa kwa 100%.
Yeah. Tukizungumzia rivals hapo, kulikuwa kuna, kama ambavyo umesema, kulikuwa kuna rivalry ambayo wewe mwenyewe haukuwa unaijua. Sasa kulikuwa kuna mkasa mmoja. When Nikki Mbishi came out Alikuja na nafikiri wimbo ulikuwa kuna wimbo unaitwa Punchline. Akasema kwamba iweje Nikki wa Pili, kivipi Nikki wa Pili wa kwanza hajulikani,
Nasema kivipi Nikki wa Pili wa kwanza hajulikani.
Okay.
ambayo baadaye, actually baadaye mpaka leo ndo nikaja nikapata ile the real meaning of hiyo
Hiyo
line, kwamba hiyo line ilikuwa inamaanisha nini. Lakini bahati mbaya sana kwa mujibu wa watu wa karibu hata wa Nikki wakasema kwamba upande wenu ni kama haikupokelewa vile ambavyo yeye Nikki alikuwa anaifikiria. Na hapo ndiyo kama rival sasa ikaanza, yani vuguvugu likaanza sasa baina ya upande ambao mlikuwepo na upande wa kina Nikki. Na ilitokea wakati siku moja ikatakiwa wewe na G Nako mfanye wimbo nadhani na Nikki, lakini huo wimbo ulishindikana kwa sababu G Nako aliona kabisa kwamba akiingia hapo, no, G Nako actually alikuwa anatakiwa afanye kazi na Nikki. Kulikuwa kuna wimbo mwingine nafikiri na Godzilla. Kwa hiyo akaona kwamba akiingia hapo katikati atakuwa amewasaliti weusi. Kwa hiyo G Nako aliomba radhi siku hiyo kwa bosi wa MLab. Bwana PK Gondwe. Alikuja G Nako akamwomba radhi akasema, brother, nikiingiza sauti hapa tayari nimesaliti hilo chama. Unakumbuka hiyo wakati?
Kiukweli kwanza niseme hizo story ambazo G Nako mwenyewe hakuwahi kutuambia.
Okay.
Mimi nilisikia tu kwenye redio. Yaani nilisikia upande wa pili wakisema kwamba walikuwa fanya nyimbo na G, lakini kwa sababu ya tension ambayo ilikuwepo, so G aliopt kutokufanya. Then kiukweli G hakuwahi kushare na mimi hiyo story wala sisi. Kwa hata sisi wenyewe tulisikia, lakini ni utashi wake na maybe aliona kwamba kwa sababu kuna labda kuna mstari unaonekana umechorwa, so yeye akaamua tu ku stay safe. Yeah, lakini kiukweli sidhani kama ilikuwa to that extent. Mimi ni vitu ambavyo nilikuwa navichukulia kama for fun, nikifikia kwenye redio, ila tu kwamba Weusi toka kwa kipindi kile mtizamo wetu ulikuwa sio kugombana na mtu.
Yeah.
Na tulikuwa tumetumia namna nyingi sana kuwakwepa watu wote ambao walikuwa wanatuletea wanataka kukwenda na sisi kama hapa kwa hapa.
Okay.
Ni kwa hiyo haikuwa mtizamo wetu kabisa. Yani tulivyokuwa tumefikiria mziki na vitu ambavyo tunataka kwenda, hicho kitu hakikuwa kwenye menu yetu.
Okay.
Nyie Weusi mlikuwa mnafikiria nini zaidi?
Sisi bana, nikwambie ukweli, sisi ni watu ambao toka mwanzo maisha yetu tulipokulia na safari yetu tulipotoka, tukuwa na kitu kingine zaidi ya mziki. Kwa hiyo sisi tuliona hii ni msingi ambao tunataka tusimame alafu tufanye maisha.
Okay.
Kwa hiyo vitu ambavyo tulikuwa tunaona kwamba hivi haviongezi tofauti kwenye huu msingi, tulikuwa tunajaribu kuviweka pembeni.
Kuviepuka, okay.
Yeah.
Sasa kupitia hilo tukio hilo, bosi wa MLab bwana Gondwe anasema ile situation iliwa disappoint wasanii wake, of course, ambao walikuwa wanatarajia kufanya kazi na G Nako. Kwa hiyo G Nako akabidi aondolewe kwenye hiyo project, lakini ndio ikawa nafasi kwa One the Incredible akapata hapo.
Okay.
Yani ile replacement ikawa ndio One the Incredible na safari ikaanzia hapo hapo. Kwa hiyo ile leo tukio lilikuwa lina faida na hasara, kwamba ilikuja ikampa nafasi One na akapata nafasi. Sasa kilichokuja kuongezeka ni kwamba Bwana PK anasema kuanzia siku ile yeye aliichukulia very positive ile tukio na akaweka heshima kubwa sana kwa G Nako.
Okay.
Pamoja na kwako, kwa sababu ya kwamba anasema kile kitendo G Nako alijua kwamba hatuweza kufanya hiyo project kwa sababu alijua kwamba atasaliti kambi yake, lakini kile kitendo cha kuweza kufika mpaka studio, kwa sababu alipokea wito tena mkaenda pamoja nadhani, anasema kile kitendo kilimfanya aweke heshima kubwa sana kwa G Nako wakati ule. So PK ametujoin hapa leo.
Okay.
Yes, PK Gondwe, bosi wa MLab huyu bwana ametujoin hapa, na naomba uvae headphone mheshimiwa bwana, umsikilize nini anachotaka kutuambia. Bwana PK Gondwe, karibu sana kwenye The Classic ya leo na kile ambacho ulikuwa unataka kuzungumza na Nikki wa Pili.
Nikki wa Pili ni naweza kusema ni aina ya watu ambao walikuja kutengeneza mabadiliko mengine kabisa kwenye game. Tunasema kwamba mabadiliko yanafanywa na watu wengi, lakini mabadiliko ya kwake mimi binafsi nilikuwa nikisikiza line, nasikiza line za mtu ambaye ni intellectual lakini anachanganya na street. Yaani ukimsikiliza Nikki wa Pili kuna intellectual unaipata, lakini wakati huo pia Anakuonyesha bado mimi ni wa street. Kwa hiyo I know, I understand. Sasa ukijumlisha hivyo nilikuwa namuona anakuwa na very unique way ya kufanya presentation kwenye lyrics. Of course at that time nilikuwa mimi na watu watatu ni washindani, yani Nikki Mbishi, One Incredible na Stereo. Hata wakati huo pia napo kidogo kwa udogo sana Roma alikuwepo pia kabla hajakwenda Tongwe. Kwa hiyo nilikuwa na watu ambao ni competitors. Ukijumlisha na wakati huo pia na kwamba mtu kama Joh Makini alikuwa yuko top of the game. Yani of course Joe mpaka sasa hivi bado ni legend already. Lakini at that moment kulikuwa na moto mkubwa sana. I think ushindani wakati ulikuwa mkubwa wa rappers, na kila mtu akiwa na namna yake ya ku rap na namna yake ya kufikisha ujumbe kwa hadhira. Kwa hiyo kwa kipekee Nikki wa Pili alikuwa ni mtu ambaye binafsi yangu mimi nilikuwa namuona hivyo kama anachanganya kati ya intellectual na street, na bado amebaki kwenye mazingira ambayo unamuona, yani unamuona zaidi kwenye intellectual, lakini ndani yake ndani ukipita kwenye line unaona kuna street upo. Combination ilikuwa mimi kiukweli ilikuwa inanifanya nimsikilize kwa sababu he was a bit so unique, yani kwenye hizo nina sioni sasa hivi kama kuna msanii mwingine ambaye anabeba hizo character kwa kizazi kipya baada ya wao. Nilikuwa nakimwangalia Nikki Mbishi kwa maana Nikki Mbishi alikuwa na mafumbo mengi ambayo lazima urudie na usikilize na kidogo uende shule ufungue library. Yeye Nikki wa Pili alikuja kutaka kuonyesha okay fine, mimi narahisisha haya mambo. I give you intellectual, I give you street, lakini katika way ambayo mimi nitakuwa katikati ya mistari ya watu ambao ni wa chini kabisa na wa juu wote wakatoka kwenye combination moja in terms of intellectual. Kwa hiyo huo ni utofauti na kuheshimishwa zaidi alipopita kwenye yale majukwaa ya Marehemu Ruge na baadaye kuaminiwa na Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata nafasi ya kuwa kiongozi, imeheshimisha sana industry na imeheshimisha sana hip hop. Ni watu ambao kwenye industry na waheshimu sana. Ametutoa sana kimasomaso, kwa maana yeye pamoja na Mwana FA kama alivyosema mama juzi, ametutoa kwenye kimasomaso na kuonyesha kwamba ile elimu ambayo inapita kwenye mashairi inaweza kuwa apply pia kwenye kusaidia watu kijamii. Kwa hiyo nimpongeze sana Nikki, hongera sana brother na keep it up. Sisi bwana tunasubiri hayo mawingu, tunatamani tusikie waziri na naibu waziri wote kwenye ile wizara yetu imepata watu kama nyinyi.
Amin. Okay. So huyo ni Patrick Gondwe ambaye amekuwa akishiriki nasi kwenye The Classic mara kwa mara. So kwa watu ambao pengine hawamfahamu, leo nitawaambia mara ya pili. Huyu ndio ni bosi wa ile M-Lab ambayo ilituletea vipaji vingi sana vilivyokuwepo kwenye game. Okay, walikuwa sometime kuna hiyo rival na Weusi hapo, Tamaduni Music pale, kina Nikki Mbishi, kina Stereo, One the Incredible, Ben Pol, Grace Matata, wote ndio walitokea. So tunashukuru sana Brother Patrick, kama ambavyo kina Nikki Mbishi na Stereo na One wanavyokuita siku kwenye nyimbo zao.
Brother Patrick.
Yeah, nafikiri umemsikia.
Yeah, na mimi niseme tu wakati wa tension ya kipindi kile, Brother Patrick kwanza alikuwa always alikuwa anatupenda na kutuheshimu.
Naam.
Na hata kipindi kile nafikiri Joh Makini alifanya nyimbo na msanii wake TK Nendeze.
TK Nendeze.
Yeah.
Na ilikuwa nyimbo kali sana. Kwa hiyo yeye hakuchukulia ile tension personal. Nafikiri ni mtu ambaye ni fan wa art. So yeye aliacha ile kama ni art nazungumza. Lakini mtu ambaye alikuwa anapenda Weusi, alikuwa anatuheshimu na ilisaidia ile competition ikaendelea kubaki kuwa ni art. Yeah.
Okay. Sawa sawa. So ladies and gentlemen, tulijaribu kumsikiliza pia Brother Patrick hapo kama ambavyo ameweza kuzungumza hapo, na tumeweza walau kuweza kujirudisha nyuma na kukumbuka yale ambayo yalikuwa yakifanyika wakati ule. Sawa. Nina track kadhaa hapa bwana Nikki, najaribu kuzipitia pitia hapa, na mzigo wa kutosha sana hapa. Sasa nitacheza track moja hapa ambayo ni track yako ambayo ukiisikiliza ina uli switch flows na nini, nadhani pengine kuna inspiration ambayo ulipata, lakini ni track ambayo uliongea vitu vizito vizito sana. Hii bwana tunaicheza hapa, inaitwa Ghetto.
Unajua mpaka nimesema umeenda kufukua makaburi.
Tumeenda kufukua makaburi.
Hiyo ilikuwa kidato cha 5 hiyo.
Hii ilikuwa form 5 eh? Bana. Before ya ile verse ya nani?
Ya chuo.
Ndio maana umeona kuna mistari kama miwili ipo kule.
Umejirudia, ya.
Yeah, imejirudia, yeah, sure. Before ya ile track.
Sasa hiyo nilikuwa nikitoka likizo naenda Noise Maker pale kwa Sasa G ndo alikuwa akijaga anasikiza hizo track hizo, anamwambia jua, oh, ameenda Arusha kule.
Noise Maker, okay.
Ndugu wako ana mistari.
Noma.
Yeah.
Okay. Hii track ukisikiliza sio Nikki huyu ambaye tuko naye karibuni hapo, umeona? Na labda sijui unajua Kuna namna MCs pia huwa wanajisikia raha akiwa na switch flows. Tayari ulikuwa na flow hii ambayo unaitumia mpaka miaka karibuni hapa, ama hii ilikuja kama uliamua ni uswitch?
Yaani mimi hapo ninavyoisikiliza hapo naona kama nilikuwa bado sija develop.
Yeah.
Yeah, nilikuwa niko bado ulimi haujawa sharp kivile.
Okay.
Na nilikuwa sina ufundi sana wa kuonea midundo.
Okay.
Kwa hiyo kama unaona hiyo ni nyimbo kama iko, mimi ninavyoisikia sasa hivi naona kama ilikuwa iko flat.
Hata structure yake ukiangalia.
Hivi unayo kweli nyimbo?
Si, yani mimi sifahamu wimbo. Sifahamu mstari hata mmoja.
Sasa
Ilipopigwa hapo ndo nimekumbuka.
Jabiri mtu mbaya. Jabiri unatoa wapi hizi nyimbo rafiki yangu?
tulia, tulia, si ndo the classic sasa.
Asante sana.
Hapo ndo palipo na utamu wa The Classic. So ukitoa bodi.
Yani hiyo ndo the classic hiyo.
Noma sana.
Sasa mimi nikawa naona kwamba labda mimi akili yangu ilikuwa inanituma ukisikiliza mdundo kama uko inspired na Lost One ya Jay-Z.
Okay.
Nafikiri naikumbuka. Producer alitengeneza ya kwake, lakini kama ameisample hivi kidogo, ingawa amepiga kivyake.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najua kwamba kutokana na ile beat ndio mtaalamu kaamua switch
Yaani
Na unapozisikia tilini.
flow.
wakati nachana hivyo, wakati nachana hapo, nafikiri hata Lost Ones sijawahi kusikia.
Yeah, sure.
No?
Kweli?
I'm telling you.
Basi producer ina maana ndo alikuwa amekunani.
Amekupeleka huko.
Yeah, kwa sababu ma producer yeah.
Si unasema Lost One na Jay-Z? Lost One nimekuja kuzaa niko chuo kikuu huko.
Hivi vidude dude unavisikia?
Inawezekana.
Navisikia vina nini?
Vina.
Unakumbuka kwa sababu kipindi hicho pia hata DX na yuko wote wanafunzi ndio tunajifunza hayo mambo.
Okay.
Yeah. DX ni mtu ambaye namshukuru sana kwa sababu alinipa platform ya kuendeleza kipaji changu sana.
All right. Shout out to him bana.
Yeah.
Hivi sijui tunaweza tukampata lini kwenye The Classic hapa.
Muhimu sana umpate D wa Noise Maker.
Inabidi tumpate yule. Tunazungumzia wimbo wa Ghetto ambao mheshimiwa hapa anasema kwamba yeye mwenyewe ameshausahau. Kwa hiyo anyways ndio raha ya The Classic. Sasa nataka nikukumbushe sasa baadhi ya vitu ambavyo umevizungumza huko.
Okay.
Alafu niambie mwenyewe. Sehemu ambazo umepita, anasema Bongo Flava jipya sio mchongo, wanarudia tu uongo, wanatoka kunywa maji kwenye mapipa ya gongo, wameshikwa masikio na mapromota machongo. Sasa umejiuliza, na remember at that time nafikiri bwana Chizo hapo wakati hiyo miaka hiyo ndio ilikuwa tayari watu wanaichana Bongo Flava, Bongo Flava this, Bongo Flava that, unajua bwana.
Sana.
Kwa hiyo nikasema okay.
Wabana pua.
You're right kabisa. So sijui ndio ilikuwa hiyo nani, kwa sababu bado kulikuwa kuna ile hali ya ushindani baina ya Bongo Flava and rap, kwa sababu miaka ya nyuma rap ndio ilikuwa ilianza kudominate, alafu wakaja watu wa Bongo Flava.
Nafikiri nikitafsiri hiyo mistari kwa sasa hivi naona ni mtizamo ambao ulikuwa hauko well informed, ni mtizamo ambao ulikuwa hauna ufahamu kihivyo. Ulikuwa unaongea haukuwa sio realistic.
Yeah.
Baadaye nilikuja kuona kwamba Bongo Flava ili take off kwa sababu walifanya vizuri kwenye kufanya marketing ya muziki wao. Na baadaye nimekuja kujifunza kwamba kwenye art yoyote ile, iwe ni msanii, mchoraji, DJ, mtangazaji, mcheza mpira, sehemu ngumu ni kuipeleka hiyo art sokoni. Hicho ni kipengele kigumu sana sana na ni kipengele ambacho sasa hivi nikiwa nikijiangalia najiona ni mtu mwenye bahati kwa sababu kwa namna fulani niliweza.
Kigumu sana, yeah.
Yeah, sure.
Yeah, na statistics za kwenye entertainment industry ziko very shocking, zinatisha. Only 3% ya entertainer ndo wanafanikiwa.
Katika 100.
Only 3%.
Yani katika 100 ni watu watatu.
No.
3% yani.
Ukiwa na watu 100 wanatangaza, unajua watu watatu ndo they will make it. Ukiwa na artist wa 100 watatu, ukiwa na wachoraji 100 watatu, ukiwa na DJ 100 watatu. Kwa hiyo ni kitu kigumu kubadilisha sanaa kuwa hela.
Definitely.
Yeah, na kina mambo yake mengi.
Sure.
Sasa yes, wakati mimi naandika hiyo mistari I was not aware ya hiyo fact.
And it is very open unachokizungumza.
Na sasa hivi nimeifuatilia globally na nimesoma vitabu vya watu ambao wametafiti. Mmoja mtafiti ambaye nimemsoma ana kitabu chake kinaitwa, nimeona alipiga picha na Engineer Harris, anaitwa Anita Elbeze, ana kitabu chake kinaitwa The Blockbuster.
Okay.
Kule ameweka case study nyingi za kina Jay-Z, kina Kanye, kina nini. Kwa hiyo Ukiwa una operate kwenye entertainment industry, cha kwanza chances of success sio kubwa. Mbili, ni industry ambayo hauwezi kukaa muda mrefu. Mhasibu anaweza kufanya kazi mpaka akastaafu yuko 60s. Msanii ukifanikiwa kuwa na 10 years za kurun vizuri umefanikiwa sana. Kwa hiyo ni industry moja very tricky. Kwa hiyo unaweza kusema wakati naandika hiyo mistari nilikuwa sina ufahamu ambao ninao sasa hivi.
Yeah.
Yeah, na ndio maana tunajaribu kuipitia na kujaribu kuona experience yako. Of course, kwenye discussion za huu wimbo pia kuna nyingine ambazo wanasema okay, Nikki sasa hivi yupo kwenye hii position, anaitazamaje? Kwa mfano anasema makahaba na warudisha kanisani, wala rushwa na watupa mahakamani, wanakana na wanajulikana, na shangaa mtu mkubwa unasita kuwabana. Hii ni dhambi unaificha chumbani, na damu ya wapiga kura inavuja msalabani. So it was political. Now question ni kwamba mashairi kama haya Nikki akiyasikia na katika nafasi ambayo yuko sasa hivi yeye anatazamaje? Mtazamo wake umebaki vile vile ama kuna namna ameweza kujifunza vitu kama walivyosema hapo kwamba ulikuwa ukuwa aware?
Nafikiri hayo mashairi bado yana msingi kwa sababu institution zote kubwa katika human history, iwe family, iwe state, iwe kama hapa EFM is an institution, institution zina tabia za kuwa corrupted.
Yeah.
Kwa hiyo institution lazima ziwe zinakuwa checked all the time. Baba nyumbani anaweza kuwa corrupted. EFM as a taasisi inaweza kuwa corrupted kwa sababu tunafanya kazi, sisi ni binadamu, binadamu tuna mapungufu.
Yeah.
Na kama we ni Mkristo unajua kwamba ukiacha Adamu na Hawa ambao Mungu ndio aliwaumba, mwanadamu wa kwanza kuzaliwa na mwanadamu alimuua kaka, alimuua mdogo wake. Ndio Kain alimuua Abel, si ndio? Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba the original sin, sisi ni watu wenye mapungufu. Kwa hiyo taasisi zote ambazo mwanadamu anatengeneza zinaweza kuwa corrupted.
Corrupted, okay.
Kwa hiyo nafikiri mistari kama hiyo inatu alert kwamba Nikki huyu ni kiongozi kwenye taasisi, taasisi inaweza ikawa corrupted. Umekuwa baba, you run a family, family inaweza ikawa corrupted. Uko weusi, mnatengeneza weusi kampuni, inaweza kuwa corrupted. Nafikiri kuna historia nyingi za makundi mengi yamevunjika kwa sababu hizo. Kwa hiyo ni mistari ambayo inatukumbusha kwamba taasisi yote ambayo inatengenezwa na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana asili ya uovu, inaweza kuingiwa na uovu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na utamaduni wa kujitafakari na kujihoji kila mara.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye upande huu hakuna mabadiliko makubwa bado, bali kuna muongezeko wa kutoa hiyo elimu zaidi.
Na sio mara zote bwana ukakuta msanii anaweza akatengua kauli zake kutoka kwenye mashairi.
Of course, of course.
Ni kitu fulani cha kusifiwa kwamba unajua sometimes kwamba nilikuwa na uelewa tofauti au sikuwa na uelewa mpana wakati naandika hichi kitu au sikufanya tafiti.
Yeah. Sawa sawa.
Na kuelewa vizuri sio jambo rahisi.
Ni kitu kizuri.
Yaani watu wote lazima tujue kwenye chochote kile. Yaani uelewa mzuri unahitaji effort na unakuja na muda. Kwa hiyo kama wewe ubadiliki, mimi naona kwamba you're not growing as a human being, labda unakuwa tu kwa umri. Yeah.
Okay, mimi naweza nikaongezea hapo kwa hizo changamoto ambazo zipo kwenye taasisi na sehemu mbalimbali. Ukiwa kama kiongozi wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba ni kutambua utamaduni ambao unafanya taasisi yote ikawa bora. Taasisi yote ambayo mtaenda kwa misingi ya sheria na taratibu inakuwa bora. Taasisi yote ambayo mnakuwa kuna uwazi inakuwa bora. Taasisi yote ambayo inaruhusu mawazo ya watu wengi inakuwa bora. Lakini taasisi ambayo ina operate kwenye meritocracy, ina operate kwa kuangalia uwezo, inakuwa bora.
Okay. Okay.
Lakini pia taasisi yoyote ile inahitaji kuwa updated, kwa sababu kila taasisi it's a yesterday institution. EFM ina miaka mingapi?
Sasa hivi tunaingia 11.
Yep.
Hey, it's a yesterday construct. It is 10 years old. Inahitaji kuwa updated. Kwa hiyo kila taasisi inahitajiwa kuwa updated.
Karibuni tu hapa na mwezi wa 4 hapa tunakamilisha miaka 11.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa taasisi yote ile, moja ya role yako ni kwamba you bring it today, unaifanya, unaileta leo kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa cha jana.
Yeah.
Alright, sawa. Bana, tuko na Nikki wa Pili hapa na asante kwa wewe ambao unaendelea kutumwagia ujumbe wako YouTube pale. Ingia YouTube right now utamuona pia hapa Mheshimiwa Nikki wa Pili yuko ndani hapa na tunajaribu kuyakumbuka yale ambayo pia alikuwa akiyafanya kwenye mziki na yale ambayo yanaendelea pia. Ayubu Mtauni anasema Nikki wa Pili, ile wimbo na Pipi ni kali sana, naomba aimbe hata kidogo.
Sikumbuki.
Kiujamaa.
Sawa.
Ni kiujamaa wanasema dunia ilichonipa. Sababu
Kiujamaa.
Kiujamaa.
Kiujamaa hiyo.
Obvious, itakuwa kiujamaa.
kiujamaa, okay.
Anyways, tutaicheza hapa kidogo, labda tukicheza
Watasikiliza.
anaweza bana, ataifuata. Kama unaangalia YouTube utaifuata. Okay. Dula the King anasema mtaalam Nikki wa Pili nadhani ni miongoni mwa rappers ambao walidiriki kutengeneza nyimbo wakiwa na maono ya mashabiki zao pia, hasa kwa upande wa show. Ngoma zinawaruhusu mashabiki kwenda naye sawa. Alright, sawa. Asante sana. Nafikiri ni compliment amekupa.
Na ni kitu ambacho labda usiki underestimate.
Yeah.
Nilijifunza baada ya kutoa nyimbo yangu ya ukisikiza, tulisikiza nyimbo yangu iliyopita tulikuwa tunaisikiza.
Ghetto, yeah.
Ni nyimbo ambazo huwezi kuimba na mafans.
Yeah.
Yes.
Ni kitu ambacho unajua kama unataka kuwa mainstream artist lazima ujitrain kukijua. As underground artist unaweza tu ukadeliver vile ambavyo unataka.
Sahihi kabisa.
Ukishakuwa mainstream artist hauendi vitu vingi kwa matakwa yako.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nilijifunza kurahisisha rap yangu. Wasambaa wamesambaa twende Mduma, Mungu nijalie demu penda pesa. Nilijifunza kurahisisha kama unataka kuwa msanii ambao unataka kuzungumza na audience kubwa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni skills ambayo kama kwa msanii ambaye ana aspirations za kuja kuwa mainstream artist, ni lazima ni skills ya ni ujuzi wa kujifunza.
All right.
Yeah.
Shout out kwa Mr. Gentries anasema the one and only tuko live.
Wa kitabu.
Gentries alipiga mkwala kwamba nakuja. Sasa naona kaingia mitini.
Mnene vipi bana mnene?
Nene ana sound nyingi.
Mbona hujatokea?